Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ninaomba anayeongoza ibada sasa amwalike mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tunaenda kupata chakula mchana wa leo. Naomba ujitayarishe kwa ajili ya kupokea. Haleluya. Kwa heshima na taazima najisikia ndani yangu kunyenyekea kukaribisha kwa ajili ya neno la Bwana mchana leo. Anapokuja mtumishi wa Bwana, naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi kumshangilia huyu Bwana aliye hai. Chape Bwana makofi na vigelegele. Hayatoshi, hayatoshi, hayatoshi makofi. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Yesu aliye hai. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Nani kama yeye? Glory, hallelujah. Hallelujah. Amen.
Na kwa jina hilo tunakwenda mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya! Unayo amani. Amen. Nami ninajisikia vizuri, ninajisikia vizuri. Basi kwa majina yangu ninaitwa Daudi Saidi. Mzee Yese kule kwa Samueli alisema ya kwamba kamesalia kadogo. Amina. Kamesalia kadogo kako huko porini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya Daudi ni kadogo. Amen. Nashukuru madhabahu na kushukuru askofu kwa kunipa nafasi siku hii ya leo, tarehe hii ya leo, mwezi huu, nisimame niseme neno la Bwana mbele ya kanisa lake. Mungu akubariki sana. Amen. Mama aliyehukumiwa kunyongwa ajifungua mtoto jela. Mwanamke aliyehukumiwa kunyongwa ajifungua mtoto jela. Injili ilianza kwa mateso, injili itaisha kwa mateso. Kwa hiyo sio lele mama, wewe Mkristo uliyesimama, wewe mtoto wa Mungu uliyempa Yesu maisha yako, usifikiri kwamba ni mteremko ndani ya Yesu, ni mteremko ndani ya Yesu. Hapana, sio hivyo unavyofikiri, ni vita ndani ya Yesu. Na mtumishi wa Mungu aliyepita ametuambia utoaji ni vita, na iko vita, iko vita, iko vita, iko vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati nimepewa taarifa ya kwamba nitasimama leo, nilimuuliza Mungu nitasema nini? Nilimuuliza Mungu nitasema nini? Tangu siku ile ya Jumatano, Jumanne sikupata jibu, sikupata jibu. Majibu nimekuja kuyapata jana kwa jumbe mbili tofauti. Nikamwambia Bwana ni upi sasa? Haleluya, ambao nitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo unasema ya kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako, tengeneza mambo ya maisha yako, twende mbinguni. Huo ndio ujumbe wetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 20. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 20 na kisha tuendelee. Wafalme wa Pili sura ile ya 20 mstari wa kwanza na ule wa 7. Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hali ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumbani, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi ambavyo nilikwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana, Hezekia akalia sana, Hezekia akalia sana, akalia sana, akalia sana. Mstari wa 4 unasema ya kwamba ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa Mji wakati neno la Bwana likamjia na kusema, rudi kamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi, na tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapata, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Mstari wa 6, neno la Mungu linasema, tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitakulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Mstari wa 7, naye Isaya akasema, twaeni mkate wa tini. Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ni mfalme Hezekia aliyepata kutawala, aliyepata kutawala, aliyepata kutawala Yerusalemu, aliyepata kutawala, aliyesimama mbele ya Israeli kama mfalme wa Bwana aliyewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema kwa wafalme, kwa Isaya naye 38 ameongea, Nyakati wa pili naye ameongea habari za Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, akaugua, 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 akaugua. Ule mstari wa 7 unasema ya kwamba ule mstari wa 7 unasema Hezekia huyu, moja ya magonjwa ambayo alikuwa nayo ni pamoja na jipu. Kwenye mwili wake lilikuwepo jipu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ameendelea kuugua, wakati ameendelea kuumwa, kama ni dawa alitumia, kama ni hospitali alikwenda, kama ni maombi aliomba, lakini haikutokea, uzima wake haukutokea, hakuna ambacho kilitokea kwenye mwili wake. Lakini Mungu akamtuma nabii, akamtuma nabii wake Isaya, akamwambia nenda, nenda nyumbani kwa Hezekia, nenda nyumbani kwa Hezekia. Huyu nabii Isaya akaenda, akafika nyumbani, akamwambia hakika ugonjwa ulio nao hautapona, ugonjwa ulio nao hautapona, hakika utakufa. Anamwambia tengeneza, tengeneza, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, mwisho wako umefika, mwisho wako umefika, mwisho wako umefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mfalme Hezekia alipopata ujumbe huo, akaugua rohoni mwake, akaugua rohoni mwake, akasema kwa nabii huyu aliyefika nyumbani, basi mimi ninakufa. Akasema sifi, hebu ngoja niende mbele za Bwana, ngoja niende mbele za Bwana, maana ameambiwa atengeneze, maana ameambiwa atengeneze mambo ya nyumbani mwake, atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Akaingia, neno la Mungu linasema Hezekia huyo akaugeukia ukuta, uso wake ukalingana na ukuta, akaanza kupaza sauti, akaanza kumkumbusha Bwana wakati ambapo alikuwa mzima akimtumikia Mungu kama mfalme aliyesimama mbele ya watu kuwaongoza. Akaanza kumkumbusha Bwana yale mambo mema ambayo amekuwa akiyatenda, ambayo amekuwa akitenda, ambayo amekuwa akiomba mbele za Bwana. Akaanza kumkumbusha kama hivi leo ambavyo wewe utasimama, utamwambia Bwana, utamwambia Bwana, utamwambia Bwana. Haleluya! Akasimama, akageuza uso wake ukutani, akaanza kumwomba Bwana, Bwana kumbuka, Bwana kumbuka, ile vita nilishinda ilikuwa ni wewe. Akaanza kumkumbusha Bwana kwa mambo mengi ambayo Bwana ametenda katika ufalme wake, katika siku za ufalme wake. Akaanza kumkumbusha wakati nabii Isaya hajaondoka, ana hatua chache ametoka kwenye mji wake, neno la Bwana likamjia nabii Isaya akamwambia, rudi, Rudi kwa mtumishi wangu, nimesikia mambo ambayo nimeyaona machozi, nimeyaona machozi, nimesikia mambo aliyoomba, nimesikia Nabii Isaya akarudi akamwambia, hakika Bwana amesikia, Bwana amesikia, amesikia maombi ambayo umeomba, amesikia, naye yuko tayari kukuponya. Lile jipu Bwana akafunua dawa, na dawa ilikuwa ni mkate wa tini, ukaenda ukawekwa juu ya jipu lililomsonga, juu ya magonjwa yaliyomsonga, lile jipu ndio likakauka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele kwa Yesu ya kwamba siku hii ya leo kila mzigo ambao shetani ameurusha kwenye maisha yako unaondolewa, unaondolewa, unaondoka, ili ya kwamba usimame sasa ufanye kazi ya Mungu, ili siku ile useme ya kwamba Bwana, ingawa ninaumwa niko hoi, ingawa kwa shida hii ya kwamba Bwana nimetenda nyumbani mwako, nimetenda shambani mwako, nimetenda Bwana. Utamkumbusha, utamwambia Bwana yale mambo mema ambayo umekuwa ukitenda. Ni mwimbaji mimi sijui, ni mwinjilisti mimi sijui, ni mwalimu mimi sijui, lakini siku hiyo shida itakapoingia kwako utasema na Bwana, utamwambia Bwana. Ndivyo alivyosema Hezekia mfalme, akamkumbusha Bwana, akamwambia, na Bwana akamponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili twende mbinguni. Tengeneza, tengeneza, tengeneza. Hakika Bwana alimjua Hezekia, Bwana alimjua Hezekia, alimtambua, na kama alimtambua ndio maana alituma ujumbe, ndio maana alituma ujumbe, ndio maana alituma ujumbe kumkumbusha kabla roho yake haijauacha mwili. Alituma ujumbe, vinginevyo angekufa, vinginevyo asingepata kuishi, vinginevyo asingepata kuzitenda kazi ambazo alikabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni dada, inawezekana ni kaka, inawezekana ni mama, inawezekana ni baba. Unapo nyumbani unapoishi, hapo nyumbani unapokaa. Wengine walimuuliza Yesu, hivi Yesu unakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana walitamani, waliona miujiza ambayo Bwana alitenda kwao, waliona miujiza ambayo Bwana alitenda, wakatamani walale na Yesu, wakatamani wawe na Yesu muda wote, wakapiga hesabu wakasema, je, huyu jamaa unakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Bwana unakaa wapi? Majibu ya Yesu yalikuwa ni ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapo nyumbani, neno la Mungu linasema tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Nyumbani mwako inaweza ikawa ni moyo wako, inaweza ikawa ni mwili wako, inaweza ikawa ni mwili wako ambao katika huo ndani yumo Roho wa Bwana, iko Roho ya Mungu ndani mwako. Mwili ni nyumba, mwili ni sawa na nyumba, mwili ni sawa na nyumba. Mchana wa leo unatuambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tengeneza, Yesu anarudi. Tengeneza, twende nyumbani, twende mbinguni, twende nyumbani kwa Baba, twende mbinguni kwa Baba, twende mbinguni kwa Baba, twende mbinguni kwa Baba. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako Baba, tengeneza maisha yako, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Ni mangapi yaliyo nyumbani mwako? Ni mangapi? Ni jinsi gani ambavyo unamkosea Mungu? Ni jinsi gani ambavyo uko mbali? Leo hii Bwana ametuma ujumbe, leo hii Bwana ametuma ujumbe kusema na wewe, ule ujumbe ambao ulienda kwa Hezekia ulimfikia. Neno la Mungu linasema uso wake akaugeukia ukuta, akamkumbusha Bwana. Hebu mwambie Bwana, kumbushe Bwana mchana wa leo ni namna gani ambavyo umetenda, ni namna gani ambavyo unatembea katika maisha yako ya wokovu, katika maisha yako ya wokovu ni jinsi gani ambavyo unatenda, ni jinsi gani ambavyo unampendeza Bwana. Je, unampendeza Bwana? Wengine wamewabeba watu ndani ya mioyo yao, Wengine wamewabeba watu, wengine wamebeba mizigo, wengine wamebeba mizigo. Mizigo hiyo imekuwa ni mikubwa ndani ya roho zao, hawana amani, hawana amani, hawana amani, hawana furaha. Upendo kwao umepungua, upendo kwa Bwana umepungua. Neno la Mungu linasema tengeneza leo, usipotengeneza uko upanga, upanga wa kuzimu umeandaliwa, utakuja kukunyonga, utakuja kukuua, utaua nyumba yako, utaua maisha yako, utaua biashara yako, utaua ujana wako, utaua. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza, Yesu anarudi. Tengeneza, Yesu anarudi. Wako wapi wenye moyo uliopondeka? Wako wapi walio tayari kumlaki Bwana? Wako wapi walio tayari kwenda na Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tengeneza leo. Hezekia alitengeneza, Hezekia alimkumbusha Bwana. Utamkumbusha Bwana kwa mema yapi? Utasema nini kwa Bwana? Utamwambia Bwana nini? Leo hii yuko Bwana ambaye alipanda mazao yake vizuri, mazao yale yakamea vizuri, yakawa mazuri. Akasema kwa mazao haya ninakwenda kuvunja ghala, ninakwenda kupasua maghala yale ya zamani, maana ni madogo na tena yamechoka, ni makukuu. Kwa chakula hiki ambacho nimepata, inawezekana nikayaweka mle yakaharibika, inawezekana nikayatunza mle yasitoshe, maana maghala ni madogo. Akavunja zile ghala. Neno la Mungu linaandika, linasema ya kwamba alipovunja akatengeneza maghala makubwa mazuri kwa ajili ya chakula ambacho amekipata. Alilima mashamba yake, akayaweka yale mazao, akayaweka yale mazao, akasema sasa hapa ni salama. Akasema roho yangu, nafsi yangu, kaa ule ustarehe, maana umeteseka kwa siku nyingi ukitabikia, sasa kaa ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha mjaribu, akaacha mwizi, akamwambia usiku wa leo wanakuja kuichukua roho yako, tuone hayo maghala utayala vipi? Bwana Yesu asifiwe. Yuko mjaribu, yuko mharibu, wewe ambaye umepanga kusitarehe, wewe ambaye umesema sitamtumikia Bwana, wewe ambaye umeinuka. Bwana aliweka vitu vikubwa ndani mwako. Bwana alikuweka uwe kinara katika nyumba yako, uwe kinara katika nyumba ya Bwana, uwe mfano, uwe mfano kupitia wewe tumuone Bwana, kupitia wewe twende mbinguni. Lakini umeinuka, umejiinua, umesema ni mimi, ni mimi. Usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, yupo aliyeshikilia, yupo aliyeshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mambo nyumbani mwako, rudi kwa Bwana, mwambie Bwana, hakika ni wewe peke yako umestahili, ni wewe peke yako unatosha. Rudi kwa Bwana, tengeneza mambo nyumbani mwako, twende mbinguni. Katika safari ya mbinguni vipo vikwazo, yako majaribu, yako mambo ambayo yataturudisha nyuma, hatutamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Inaweza ikawa ni magonjwa, inaweza ikawa ni misiba, inaweza ikawa ni kazi, ni mafanikio ya maisha yako. Hayo yote ni mambo ya mwili, na Biblia imeandika ya kwamba yanapita, yanapita hayo, yanapita, lakini angalia yasije yakapita na wewe. Dunia inapita na mambo yake. Ukibaki duniani itapita na wewe, dunia itapita na wewe, dunia itapita na wewe. Yaangalie hayo, yatazame hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msiipende dunia na mambo yake. Duniani mnayo dhiki. Kwa nini alisema duniani mnayo dhiki? Alijua ya kwamba wewe ni mtakatifu, alijua ya kwamba wewe umeokoka, umeikimbia dhambi kule. Lakini wakati unaendelea na kwaya, wakati unaendelea na Injili, wakati unaendelea na kumwomba Bwana, utakutana na yale mambo, utakutana na wale ambao ulikuwa ukivuta nao sigara, utakutana na wale ambao ulikuwa ukifanya nao uzinzi, utakutana na wale ambao Bado wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Watakuvuta, watakuvuta, usivutike, usivutike. Bwana Yesu asifiwe. Waambie Yesu anatosha. Yesu ni jibu langu, Yesu ni wokovu wangu, nimemwona Bwana. Haleluya, haleluya. Kabidhi Bwana, kumbushe Yesu, jana uwa leo anahacha nawe, jana uwa leo anahacha nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia aligeukia ukuta. Yako mambo ambayo yanatakiwa tuende mbele za Bwana, tumwambie Bwana, lakini kuna dhambi ambazo ukizifanya hata ukiomba hazitoki mpaka urudi kwa mchungaji. Amina. Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Ziko dhambi ukitenda, yako mambo ukitenda, omba ujuavyo havitoki. Kama ni mikosi, balaa, laana za ukoo vitakufuata tu. Ni ndoto chafu zitakufuata tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uje kwa kuhani, mpaka uje kwa kuhani, ulisikie neno, ulisikie neno. Kwani Hezekia alikuwa ni mfalme? Kwa nini ugonjwa aliokuwa nao haukuondoka mpaka akaja nabii, mpaka akaletwa nabii? Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwa kuhani, mwambie mambo yako, mwambie hitaji lako, mwambie vile unavyopita, mwambie uliyoyatenda, mwambie. Haleluya, haleluya. Yesu anakuja, Yesu anarudi. Tengeneza, tengeneza. Ukristo ni vita, si ulele mama, wala sio mchezo. Kama ni kuimba, simama wimbe. Kama ni kuhubiri, simama. Kama ni kuomba, simama. Na wewe ni Mkristo umwamini Bwana, simama, usiyumbishwe wala kushoto wala kulia. Mwambie Bwana, ni uzinzi nimeacha uzinzi, ni wizi nimeacha, kila kitu nimeacha, nimekufuata Bwana. Tia nguvu Bwana, hata ugonjwa utakaposimama kwenye maisha yako utaondoka wenyewe, maana ndani mwako, ndani ya mwili wako, ndani ya nyumba yako hakuna uchafu ambao akiuangalia anauona. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tunakwenda mbinguni. Tunakumbushana habari za mbinguni. Tunakumbushana ni namna gani tutaondoka, ni namna gani tutamlaki Bwana, ni namna gani, ni kwa nini, ni kwa nini Biblia imetuambia mnayo dhiki. Kwa nini? Yako magonjwa, ziko dhiki, ziko shida. Mwingine alipookoka alitangaza vita. Mwingine aliposema nimekukubali Bwana uwe Mwokozi, usifikiri ni rahisi rahisi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekubali, nimekukubali leo Yesu, ninakupokea uwe Mwokozi wa maisha yangu. Ilikuwa ni rahisi, kumbe nyuma yake ni vita. Unawindwa, unatafutwa, unawindwa, unatafutwa. Ikiwezekana wakunyonge, ikiwezekana wakuchinje, ikiwezekana wakuue, upotee katika ulimwengu, upotee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, mwelezee Bwana, mwelezee Bwana ni namna gani unapitia, ni njia ipi unapitia. Yesu yuko pamoja nawe, Bwana yuko pamoja nawe, yeye mpaka ukamilifu wa dahari. Amekwenda mbinguni kuandaa makao, ili pale alipo nasi tuwepo, tuwepo hapo nawe, nawe uwepo hapo. Mwambie Bwana, nyenyekea kwa Bwana, shuka kwa Bwana. Neno la Mungu linasema katika ufalme tuliosoma ya kwamba Hezekia baada ya kuponywa alipewa tena kuishi ndani ya miaka 15. Hebu fikiria, ulikuwa unakufa leo, ulikuwa unatoweka katika ulimwengu huu leo, halafu naambiwa kwa diripu hiyo ya damu ambayo ni ya mwisho hiyo unakufa, baadaye uzima ukarudi. Akaja nabii akisema una miaka 15 mbele, hautokufa, nyanyuka, unyanyuka uende. Utafanyaje? Utatenda kazi ya Mungu kama kichaa, kama mtu aliyechanganyikiwa, maana unajua mbele una miaka 15 na Ibilisi anasema na wakati mchache. Kwa hiyo halali wala usinzii, halali wala usinzii. Ndio maana anaangusha waimbaji, ndio maana anaangusha wachungaji, Ndio maana naangusha wale ambao wanasema ni walokole, ndio maana nawaangusha. Lakini neno la Mungu linasema atakuja kwa njia moja, kwa njia saba atatawanyika, kwa njia saba magonjwa yanaondoka, kwa njia saba ukimwi unaondoka, kwa njia saba kila mzigo unaondoka, maana mkono wa Bwana uko tayari, uko tayari, uko tayari. Tengeneza. Bwana amesubiri mtengeneze, Bwana amesubiri mtengeneze, Bwana amesubiri umwambie, umkumbushe hata ile dhambi uliyotenda mwaka juzi, umwambie, umwambie, umwambie niko tayari, umwambie nimetubu Baba, umwambie nipokee, umwambie yuko tayari. Inawezekana maneno haya ambayo ninayasema leo ni ya mwisho kwako, ni ya mwisho kwako, ni ya mwisho kwako, na kabla hayajatimia basi hakika mwambie Bwana, mweleze Bwana, ni mama mwambie, ni dada mwambie, ni kaka mwambie, Bwana ni mweza yote. Hezekia aliona ya kwamba katika ufalme wake hakika wapo watu wengi ambao wako chini yake, labda alikuwepo waziri mkuu, labda alikuwepo makamu wake, lakini alienda kwa Bwana yeye ambaye ni wa vyote, ndani ya vyote. Mwambie Bwana, mweleze Yesu.
Hey Yesu, hey Yesu, tunakuabudu. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, tunakuabudu. Wimbe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, Yesu, tunakuabudu. Mwambie Yesu,
Imba wimbo huo, imba wimbo huo, mtafakari Bwana, nyenyekea kwa Bwana, shuka kwa Bwana, acha kiburi, acha kiburi, acha kusema wewe ni mjanja, acha kusema wewe unaweza, acha kusema ya kwamba wewe ni mjanja. Una mali, una elimu, una mali, una elimu, mali haitakusaidia wala elimu yako haitakusaidia. Mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu.
nani kama wewe,
Hakuna aliye kama yeye,
nani kama wewe,
hakuna aliye hakuna aliye kama Bwana, hakuna aliye kama Bwana, hakuna aliye mkuu kama Bwana, hakuna, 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 hakuna.
nani kama wewe, tuko mbele zako, tuko mbele zako,
Ni Yesu pekee, ni Yesu
Yesu.
anaweza. Hajashindwa kwenye maisha yako, hajashindwa kwenye maisha yako. Ukipata kibali kama Hezekia alipopata kibali, alipopata kibali, alipopata kibali, utakuwa na ujasiri, utakuwa na ujasiri hata uchoka utasikia, hata uchoka utasikia, hata uoga utasikia, ukikutana na mkono wa ulinzi, ukikutana mkono wa ulinzi utapata.
Tunanyenyekea,
Yesu yuko mahali hapa mchana huu wa leo, anakuita kwa sauti ya upole kabisa. Mchana huu wa leo Yesu anakuita, Yesu anakupenda.